Vizuri na kiujumla tuko vizuri. Tunajua kesho tuna mchezo na Yanga, timu ambayo inaongoza ligi, na tumetoka kucheza michezo kama miwili mitatu hapa, michezo ambayo migumu. Tumecheza na KMC, tumecheza na Azam, tukaenda FA na Singida na kesho tunacheza na Yanga. Kwa hiyo nafikiri hizo game, kila game ina approach yake, kutokana na italeta pressure sana kutokana na sisi matokeo yetu na sehemu tuliopo. Kwa hiyo lazima tuingie kwa makini, tumuheshimu mpinzani kwa sababu ni mechi ngumu. Kwa hiyo sasa mechi ngumu huwa zinachezwa kwa akili, mechi kubwa siku zote zinachezwa kwa mpango maalum. Kwa hiyo sisi kama sisi tumejiandaa na hiyo game na nafikiri tuko vizuri, tumetrain vizuri na nafikiri itakuwa mchezo mzuri. Tangu mwanzo hapa tunajua ubora wa Yanga na ni timu bora. Kwa hiyo kikubwa ni approach tu ya game, jinsi tulivyojiandaa. Kwa hiyo lazima tutawaheshimu, lakini na sisi tunakuwa tuna mitego yetu. Kwa hiyo kwenye mpira hata uwe bora vipi, mpira hata nyie leo waandishi wa habari mjikusanye hapo mkacheze na Yanga, kuna muda na nyie mtagusa mpira mtacheza. Sasa ugumu wake hapo muda nyie ambao mnapata mpira. Unaona? Kucheza sio shida, au kuupata mpira ukicheza na timu bora sio shida. Shida nyinyi sasa mkiupata mnaufanyaje? Hilo ndio linakuwa tatizo namba moja. Umeona? Kwa hiyo na sisi hilo ndio tumelifanyia kazi. Tunajua wako bora kiasi gani na strength yao tunaijua. Sasa pindi sisi tunapopata mpira ndio hilo kubwa ambalo sisi tumelifanyia kazi. Mimi naamini kwenye mpira hamna historia. Mpira ni mchezo ambao unachezwa siku husika. Umeona? Inategemea wachezaji wako wameamka namna gani, wako nafasi gani. Unajua saa nyingine hizi timu za chini zinapata pressure kutokana na matokeo waliokuwa nayo. Unaona? Mnaweza approach ya game ikawa nzuri, lakini wachezaji wakafika mle wakaona nafasi tuliopo, alafu tunacheza na hawa tukifungwa itakuwaje? Kwa hiyo approach ya game mnaanza tu mara mmefungwa. Tayari ina maana wameshatoka kwenye nini? Kwa hiyo kikubwa nimekwambia ni jinsi gani mwalimu umeandaa timu yako, umeandaa mpango kazi wako, tutacheza vipi? Unaona? Kwa hiyo kikubwa ni wachezaji kuvumilia. Kwa sababu siku zote kwenye mpira kuwa timu ya pili sio kazi rahisi. Inabidi uwe fiti, uwe vizuri, uvumilie, maana mpinzani atakushambulia sana. Kwa hiyo lazima uwe vizuri, akili, na kikubwa zaidi wachezaji wako wawe smart. Ukiwa na wachezaji smart basi unaweza kulipata lile ambalo unalolitaka. Nao na ndio maana kesho karibuni tu kwa wingi hapa. Itakuwa game nzuri tu. Kwa maana mchezo umebadilika, alikuwa mwalimu mwingine, uwanja tofauti, ile ilikuwa Mbeya, lakini kesho tuko Kinondoni hapo, unaona? Kwa hiyo nafikiri mazingira nayo yamebadilika. Kwa hiyo kikubwa tu ninachotaka kusema, sisi tumejiandaa vizuri tu, tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo nafikiri wachezaji wangu, ndio maana nimekwambia mechi ya kesho wachezaji wangu wakiwa smart, wako vizuri kama tulichoelekezana, basi mimi nafikiri tutafanya maajabu pale katika uwanja wa KMC. Inacheza ovyo, ile saa nyingine inatokana na off, wachezaji wanakuwa na ile hali fulani hivi, yani kwanza unaingia kwenye uwanjani unawaza hapa hata tukifungwa moja inakuwaje? Yani hicho ndo kinachoasili sana timu hizi za chini, lakini wanaweza wakaja na approach nzuri tu ya game, lakini kutokana na sehemu waliokuwepo, hiyo ndio huwa inachangia mpaka timu nyingi za chini zinakuwa zinapoteza mechi mfululizo, wanakuwa wanapata matokeo. Lakini timu ukiwa juu, timu kwanza watu wanacheza kwa confidence, na mchezo wa mpira ni kujiamini. Cheza kwa kujiamini utapata matokeo. Kwa hiyo mashabiki wa Mbeya, mimi naamini kesho watakuja kwa wingi, kwa sababu sasa hivi wanaona timu yao ishaanza kubadilika. Kwa hiyo nafikiri ni kesho tuwaje kwa wingi, wasapoti watu, na itakuwa mechi nzuri. Tunawakaribisha sana.
Bui. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Naam, karibuni. Asante. Sisi kama timu tumejiandaa vizuri na wao wenyewe wanafahamu mchezo wa kwanza jinsi ulivyokuwa, haikuwa rahisi kwa upande wao.
But tutaendelea kufanya kile ambacho mwalimu alichotuwezesha na kuweza kutuambia nini ambacho tunataka tufanye kwenye pitch. Kwa hiyo tunawaheshimu Yanga Afrika, lakini wakawa wakijua tumekuja na ubora wetu ambao tuliotoka nao Babati. Kwa hiyo bado tuko vizuri na tunatumai tutatoa matokeo mazuri zaidi hapo kesho. Of course unaposema pressure hakuna kitu kama hiko, but si wenyewe ni wachezaji ambao tuna masini ya wengi. Kwa hiyo tunajua nini ambacho tunakwenda kukifanya kwa sababu football ni kazi yetu na tumeajiliwa kwa sababu ya kufanya kazi hiyo, kwa sababu tumeaminiwa na ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo sisi tumekuja kuipambania Mbeya City kama klabu na kuweza kuiwakilisha vizuri. Mbinu za timu zitabaki kuwa ni siri yetu, tunakwenda vipi kwenye pitch. The same tu niweze kusema kile ambacho tuombe kesho tunaamkaje kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini hali ya yote tumekuja kuchukua alama hapa mjini Dar es Salaam, hatakuja kushangaa magari kwa sababu wanatambua umuhimu wa mchezo, tunatambua umuhimu wa mchezo, na kikubwa kama tulivyosema hapo awali tutawaheshimu kwa sababu wao wanakuja nao pressure, nao lazima watakuwa nayo, kwa sababu kama kwetu waliweza kutokuweza kuwini, basi hata sisi kwao tunaweza tukaondoka na kipaumbele zaidi. Hali ya yote tunasema karibuni ndugu zetu, kwa sababu hata hapa ni kwetu, kwa sababu kwenye mji wao tuna kijiji chetu. Kwa hiyo sehemu ndugu zetu wapo na wameshafika, watakuja kutupa heshima. Kwa hiyo kikubwa tunatumaini hali yote kila kitu kipo vizuri. Inshallah tumuombe Mungu tukutane kesho panapo majaliwa.